Tayib, anasema wa atu haqqahu yauma hasadihi, mpeni Mola wenu haki yake siku ya mavuno, kwa kuwapa nani? Alfaqira walmiskin min thamarihi yauma alhasadi ma tajudu bihi nufusu. Waqala Ibnu Abbasi, yani anakusudia hapa Mwenyezi Mungu iyo haki yake yenyewe, azakata almafurudha, anakusudia kuna zaka ya wajibu itolewe, yauma yukalu wa yu'lamu kailuhu, siku ambayo patapimwa pakajulikana idadi ya kile kilichovunwa. Ikitimia kiwango cha kutoa zaka kitolewe zaka. Hata kama haikutimia kiwango cha kutoa zaka, yauma hasadihi, mpe Mungu fungu lake. Tumefahamiana eh? Tayib, aya inaendelea, wala tusrifu, msifanye fujo. Mwenyezi Mungu hataki kumwaga mwaga. Wala tusrifu, msifanye israfu, msifanye fujo. Innahu lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yuhibbul musrifin, hawapendi watu wenye kufanya fujo. Ay wala tusrifu fil akili, tafsiri inasema msifanye fujo katika kula, lima fihi min madharati alaqili, msile vyakula ambavyo vitaleta madhara katika akili zenu. Hiyo israfu, ikiwa unakula vitu vinakuletea madhara katika akili, msile vyakula hivyo. Walbadani, msile vyakula ambavyo vinaleta madhara katika mwili. Usile unga, usile bangi, usile ulevi. Hivyo vitu haramu ameviharamisha Mwenyezi Mungu Subhana, kwa sababu hivyo havina swiha katika mwili. Qala Tabari, Imamu Tabari anasema almukhtaru, hapa kauli iliyokhitariwa na wanawazuoni wengi, kaulu Atai, kauli ya bwana Atai, annahu, kwamba neno hili wala tusirifu maana yake nini? Annahu nahayun anil israfi, tumekatazwa tusifanye fujo, fi kulli shay'in, katika kila kitu, sio tu vitu vinavyolevesha, chochote kile sheria inatutaka tusifanye fujo, eh? Tunakwenda pamoja katika suala zima la kutoa. Katika suala zima la kutoa, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiku, toeni kwa ajili ya Allah, mina tayyibati, toeni vile vya halali, toeni vile vizuri, ma kasabtum, ambavyo mmevichuma, ima kwa kulima au kwa kufanya biashara. Wa mimma akhrajna lakum minal ardi, toeni na vile ambavyo tumekuzalishieni sisi kutoka katika ardhi. Hata kama umelima wewe, lakini aliyevifanya vyote na vizae ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakutaka utoe, Mungu ana fungu lake huko, kama katika kilimo. Mimma alipotwambia anfiqu minat-tayyibati au min tayyibati ma kasabtum, ndio unafanya kazi wewe, mpe Mungu fungu lake. Allah akaendelea kusema alladhina yunfiquna amwalahum, ama wale watakaotoa mali zao, fi sabilillahi, wanazitoa kwa ajili ya kutii Amri ya Mwenyezi Mungu, wakatoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, kisha ikawa hawakukufatishia kile walichokitoa. Kile ulichokitoa kumpa mtu, hukuja nyuma yake na kitu kinachoitwa manna, hukuja na masimbulizi wala adha, wala hukuja na kero. Kwa kuwa umempa kanzu, ukimkuta harusini, bwana wewe mtunzaji sana, vipi hii si ndio ile kanzu nilikupa mimi hii? Yani ushamkuta kakaa na watu wanne watano, unamuuliza hii si ndio ile kanzu nilikupa mimi hii bwana? Hilo sasa kero. Umempa futari muhogo, unamkuta darajani, vipi maalim, ule muhogo jana ulikuwa wa baridi wa uchungu ule? Yani unawatangazia mpaka watu wa darajani kwamba wewe ulimpa fungu la muhogo. Thumma la yutbi'una, watu wema huwa hawafuatishi ma anfaku, kile walichokitoa kwa kutaka radhi za Mungu, mannan wala adha, hawasimbulii wala hawafanyi maudhi yoyote. Mungu anasema lahum ajruhum inda Allah, wale watakaotoa kwa kutaka radhi za Allah, kwa kutekeleza amri za Allah, hao watu wameshathibitikiwa malipo yao mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe na wasiwasi, Allah anasema. Tayib, wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hawapendi watu wenye kufanya israfu, hawapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaendelea, wa minal an'ami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuneemesheni kwa kuwaumbieni mabustani yenye matunda aina mbalimbali, yenye ladha mbalimbali, vile vile nafaka, lakini wa minal an'ami, akawaneemesha pia kutokana na wanyama aliyowakirimuni. An'am, wanyama hoa, yani ngamia, kondoo na mbuzi na ng'ombe, hawa ndiyo an'am. Katika wanyama hao hamulatan wa farsha, Mwenyezi Mungu amekuumbieni wanyama wa kuweza kubeba mizigo, wa farsha, na wale wanyama wasioweza kubeba mizigo kama akina mbuzi. Hao wote kama amewaumba Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Tayib, wa minal an'ami hamulatan wa farsha, ay wa khalaqa lakum, Mungu amewaumbia nyinyi minal an'am, katika wanyama, ma yahmilu al-athqal, wale wanyama wanaobeba mizigo, wa ma yufrashu lidhabhi, wengine wao wanalazwa chini kwa ajili ya kuchinjwa, ay yudhjau. Qala Ibnu Aslama, anasema mwana wazuoni huyo Ibnu Aslama, alhamulatu ma tarkabuna, ni wale wanyama ambao munawafanya kuwa ni sehemu ya usafiri, ngamia, farasi, hao ndio wanyama wa usafiri, punda ndio hamula hao. Ama farshu ma taakuluna, ni wale wanyama ambao hawa sehemu kubwa mnakula, watahlubuna, na munakama maziwa kutokana na wao. Mwenyezi Mungu pia anarudi kusema tena, kulu mimma razakakumullah, kuleni katika neema na riski alizowaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Kulu, kuleni, Allah anasisitiza, mimma razakakumullah, katika vile ambavyo Allah amewaruzuku. Ay kulu minathimari, Kuleni katika matunda, wazurui, kuleni katika vyakula vya tembetembe, wal an'ami, kuleni nyama. Faqad ja'alaha Allahu lakum rizqa. Angalia huo msosi hapo kama uko makini eh? Mungu ametaja matunda, Mungu ametaja nafaka, Mungu ametaja nyama. Unauona msosi ulivyokamilika eh? Huu ndio msosi aliyotutaka Mungu tule. Mapembe tunayoyatupia leo tumboni hayana matunda, hayana chochote. Lazima vidonda vya tumbo viwe vingi, kwa sababu tunakula kinyume na mpangilio wa matunda na vyakula alivyoweka Mwenyezi Mungu. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Falyanzuri linsanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba thumma shakakna al-ardha shaqa, akasema fa ambatina fiha, vyakula vya tembe tembe, alafu wa inaba, matunda. Umefahamu bwana? Mapembe hayaliwi bila matunda bwana we. Tunafanyaje tu, lakini huwezi kula mapembe bila matunda. Wa inaban wa qadhiba, qadhiba nini? Mboga mboga. Umeuona mlo huo? Wa qadhiban, alafu akasema wa zaitunan wa nakhla, tende. Huo ndio mlo kamili. Wa fakihatan wa abba, na matunda eh? Mungu katuwekea hivyo, ilikuwa tule hivyo. Wapi tumejikwaa mpaka sasa? Mapembe nayo yanapatikana kwa mashaka, Mungu ndio anajua, lakini huu ndio mlo kamili. Sasa siku hizi unasema mimi nikipata mapembe yangu na dagaa langu tosha bwana. Wallahi unaongopa, haki ya Mungu, wallahi unaongopa. Msalie Mtume bwana, fanya masara bwana, yatatoshaje mapembe na dagaa lililokuwa halina mambo bwana? Wewe sema mimi nakula nisife. Umefahamu eh? Tayib, kulu mimma razakakumullah, kuleni matunda, kuleni vyakula nafaka alizowaruzuku Allah. Ay kulu minathimari, kuleni matunda, wazurui, kuleni vyakula vya nafaka, wal an'ami, kuleni nyama. Vyakula hivi vyote ukenda kwa madaktari wanakwambia kila kimoja kina umuhimu wake na nafasi yake katika mwili. Hivi vyakula hivi ukienda kwa daktari atakwambia hii ndio lishe. Jaalaha Allahu lakum rizqa, Mwenyezi Mungu amevifanya hivi kwenu kuwa ni riziki eh? Basi kuleni. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, katika maisha yenu yote ya dunia mukitaka mupate salama, mukitaka hivi muendelee navyo, musifuate maelekezo ya sheitani. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, ikafika mahala mnahalalisha hichi mnaharamisha hichi, sheitani asikupelekeni huko. Anatuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati, hivi vya halali msiviharamishe. Ma ahalla Allahu lakum, ambavyo Mungu ameshawahalalishia. Wala taatadu, musipindukie mipaka aliyowawekea Mwenyezi Mungu. Sio kazi yenu kuhalalisha na kuharamisha, msije mkala alichowakataza Allah. Wala taatadu. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mungu siku zote hawapendi wanaovuka mistari aliyowacholea. Mungu katuwekea plani sisi, kama tutapita katika plani hiyo tuko katika neema kabisa, wala hatuwezi kupata matatizo yoyote. Lakini tulipokuja duniani tukajifanya sisi tuna plani na tunajua mambo. Ushafahamu? Tayib, anatuambia kulu mimma razakakumullah, kuleni alivyowaruzuku Allah. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, Msifuate maelekezo ya sheitani, ai tariqahu, njia zake msizifuate. Ai kulu minathimari wazurui wal an'ami, kuleni hivyo, msifate njia za sheitani. Wa awamirahu fi tahalili wa taharimi, katika kuhalalisha na kuharamisha. Kafiili ahli ljahiliya, na nyinyi mukafanana kama walivyokuwa wajinga waliotangulia. Katika Suratul Baqara Allahu tabaraka wa taala anasema ashaitanu, sababu ya kuambiwa musimfuate sheitani, yaidukumul faqra, anawaahidi nyinyi mukitoa kwa ajili ya Allah mtakuwa mafukara. Wayaamurukum bilfahshai, na yeye siku zote anakuamrisheni mambo mabaya. Unatoaje? Yeye mtu kafanya uvivu, hakulima, hakusoma, wakati watu wanasoma, yeye alikuwa anawaona wenzie wanakoga umande. Umsaidie nini jitu vivu bwana? Bwana, kukosa si kwa sababu ya uvivu bwana, ni mipango yake Allah subhana. Kuna watu wanahangaika usiku na mchana kutafuta chajio na bado hawakipati. Mwenyezi Mungu anawatihani. Basi sheitani anakuahidini hayo. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadila, Mungu anawaahidi msamaha na fadhila zake. Tuko pamoja eh? Katika Suratu Fatir, inna shaitana lakum aduun, sheitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mgeuzieni kibao hivyo hivyo, muoneni na aminini na sheitani kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu, sheitani wanachama wake anawaita na kuwapiga kampeni, liyakunu min ashabi nar, mwisho wake wakawe watu wa wapi? Ndio maana Mungu anatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitani, musifuate kampeni za sheitani. Mukifuata kampeni za sheitani, maana yake mwisho wake mtakuwa watu wa motoni. Tayib, innahu, sababu ya kutahadharishwa na kukatazwa tusifuate nyayo za sheitani lain, innahu lianna shaitana lakum aduwwun mubin, sheitani kwenu ni adui wa waziwazi. Ai inna shaitana dhahirul adawa, uadui wake uko wazi, lilinsan fahadharu kaidahu, sheitani ana vitimbi vingi, unatakiwa uwe macho sana. Sheitani mkorofi mno, anaweza akikuona wewe ameshindwa akapitia nyumbani kwa mama watoto akawa anasumbua, akiona umeshinda kashinda, ukashindwa huko, anapitia kwa mtoto. Akiona bado hakufanikiwa anapitia kwa mkweo. Mama watoto kama mzee wake anatabanika huko na kibwengo na nini, na pashatakiwa mchango wa kuchinja ng'ombe, ndio kibwengo anasema ninaondoka. Kama hujatoa mama watoto anasemaje? Hunipendi, babangu anaumwa huko ndani, wala utawala hauwezi kupatikana. Ibilisi ana kila kampeni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidhati kabisa anatuambia inna kaida shaitani inna kaida kana dhaifa. Kama utasimama na Allah ndio vitimbi vya sheitani vitakuwa dhaifu. Kinyume na hivyo atakufanya wewe kiwanja cha mazoezi. Umeelewa eh? Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah anasema thamaniyata azwajin, Mungu ameumba wanyama mbea nane, kwa maana ya wawili wawili, mke na mume mbuzi, mke na mume ng'ombe, mke na mume ngamia, mke na mume kondoo. Thamaniyata azwajin, mbea nane Mwenyezi Mungu ameumba. Minadhaani ithnaini, kondoo wako wawili, mke na mume. Wa minal maazi ithnaini, Mbuzi mememe mke na mume. Kul, ebu waulize makafiri, adhakaraini harama, je, Mungu amewaharamisha hawa madume wawili, dume la kondoo na la mbuzi? Amil unthayaini, au ameharamisha haya majike mawili, jike la mbuzi na jike la kondoo? Amma shtamalati alaihi arhamul unthayaini, au alichokiharamisha Mungu kile kilichobebwa na mafuko ya uzazi ya hawa majike wawili. Arham, mafuko ya uzazi, mimba hizo Kilichoharamishwa na Mungu hapa ni nini? Nabiuni, naomba nyinyi washirikina, anaambiwa Bwana Mtume awaulize Nabiuni, ebu nipeni habari biilmin, lakini habari yenyewe itokane na ushahidi wa kiilmu, ilmu inayotoka kwa Allah subhana, sio maneno ya mdomoni. Nabiuni biilmin, mie nataka munipe habari kwa ilmu, munipe ushahidi. In kuntum sadiqin, kama munasema kweli hawa wanyama Mwenyezi Mungu amewaharamisha. Katika darasa la jana tumefahamiana wale wanyama akina Hami, Wasila, shafahamu. Tayib, niambieni thamaniyata azwaji, wanyama mbea nane hawa, minaldhaani ithnaini wa minalmaazi ithnaini. Qul, ebu uliza, adhakaraini harama, madume mawili ndiyo ameyaharamisha Mungu, amil unthayaini amma shtamalat alaihi arhamul unthayaini, ama wale waliobebwa na mafuko ya uzazi wa majike mawili. Nabiuni biilmin, nielezeni kilichoharamishwa nini, lakini kwa ilmu inayotoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lisije fatwa min qibali anfusikum, lazima itoke ilmu kwa Allah. Kinachoharamishwa chochote lazima mtu atwambie ushahidi umetoka kwa Allah, kwa dalili iliyo saraha. Sawa? Kilichohalalishwa chochote lazima upatikane ushahidi kwa dalili iliyo saraha, sio mtu aseme manake manake tu, atupe dalili. Nabiuni, nielezeni, biilmin in kuntum sadiqin, kama haya mnayoyasema yana ukweli, basi mimi naomba nipewe ushahidi. Wa minal ibili ithnaini, na katika ngamia nao Mwenyezi Mungu amewafanya wawili, mke mume. Wa minal bakari ithnaini, na katika ng'ombe mke mume. Anauliza Mwenyezi Mungu, sema Muhammadi, uwaulize makafiri, adhakaraini harama, wanaume wawili wangamia na ng'ombe ndiyo amewaharamisha Mungu, amil unthayaini, au wanawake wawili wangamia na ng'ombe. Amma shtamalati alaihi arhamul unthayaini, au mimba zilizobebwa na mafuko ya uzazi ya wanawake wawili. Am kuntum shuhadaa, au nyinyi mulikuwepo, idh wasakumullahu bihadha, pale Mungu alipokuwa anakuamrisheni kwamba nakupeni mamlaka ya kutunga sheria na kuhalalisha na kuharamisha, mulikuwepo? Nani anawapa jeuri ya kutunga sheria na kusema hichi halali na haramu? Wanaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhana wale wanaofanya ujasiri wa kuhalalisha na kuharamisha. Tunafahamiana? Am kuntum shuhadaa, mulikuwepo nyinyi? Kuna maneno huwa yanasemwa wakati mwingine na Waislamu wakiwa katika maeneo fulani, hayo maneno si halali kwa Muislamu kuyasema. Kwa sababu gani? Hayo maneno yaliyosemwa Au yanayosemwa, kama kwamba wale watu waliopo pale wanadai wao wamewakilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutengeneza hukumu na sheria tofauti tofauti. Mungu hakusema hivyo hata mahala pamoja katika kitabu. La kusikitisha, hili likisemwa na watu wasiokuwa Waislamu, wao tushawazoea, lakini likiwa linasemwa na Muislamu linatia huzuni, kwa sababu itakuwa anamzulia Mwenyezi Mungu jambo ambalo Mungu hakusema. Waman adhlamu, Mungu anasema ni nani aliyedhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumzidi yule mtu ambaye anathubutu kumzulia Mungu uongo. Anasema mtu maneno ambayo Mungu hakusema wala Mungu hakuagiza. We sema tu kama tulivyokubaliana wenyewe, tumekaa hapa tufanye jambo fulani, usilipeleke kwa Mungu. Hatusemi haya kwa kukutakia mabaya, tunasema haya tunataka tukakutane na wewe katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Hicho tu. Kama hukutuelewa basi tayib. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, am kuntum shuhadaa, anawauliza Mungu, mulikuwepo? Idh wasakumullah, pale Mungu alipokuwa akiwaamrisha bihadha, kwa haya mnayoyafanya. Mungu anasema faman adhlamu, ni nani aliyodhalimu zaidi mimman iftara. Ukienda katika Jalaluddin Suyuti akisema faman adhlamu, anatafsiri la ahadun adhlamu mimman iftara ala Allah, hakuna aliye mbaya zaidi, aliyodhalimu zaidi kuliko mtu aliyothubutu kumzulia Mungu uongo. Hatusemi kumzulia mtu uongo ni halali, lakini ni afadhali kuongopeana wenyewe kwa wenyewe. Hatusemi halali ni haramu, lakini afadhali mtu unaweza kwenda kumwomba radhi, lakini kumzulia Mwenyezi Mungu na ukawaaminisha watu kwamba unayoyasema Mungu ndiyo kakuagiza. Subhanallah, faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Anatengeneza uongo huo kwa malengo gani? Liyudhilla nnasa, madhumuni yake hiyo lamu taalili, liyudhilla nnasa, kwa ajili anataka awapoteze watu bighairi ilmin, anawapoteza watu bila ya ilmu ya haki, anawapoteza watu bila ya kujua maskini. Anasema maneno haya mwenyewe Subhana, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma dhalimina, Mungu hawapi hidaya watu walio madhalim. Mungu hawaongozi maadamu wanaelekezwa, hawataki kuelekea, Mungu anawaacha mkono. Dharuhum yakhudhu wayalabu hatta yulaqu yaumahum alladhi yuadun yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun. Wanatokaje? Nani kahifadhi hapo? Khashiatan absaruhum, macho yamekodoka. Ile nafasi waliokuwa wakijivunia duniani hawatoki nayo makaburini. Khashiatan absaruhum, macho yamekodoka, wanaiona kabisa hii ndiyo ile siku iliyokuwa ikizungumzwa, lakini sisi tukawa tunajifanya majabar. Subhanallah. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharrama, wambie Muhammad, mnatengeneza maneno ya uongo kwa kuharamisha vilivyokuwa havikuharamishwa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wambie, la ajidu, mimi sijapaona, sijapapata, fima uhiya ilayya, katika wahai ambao mimi nimeteremshiwa, Muharrama, sijapata kuona mahala palipoharamishwa hivi ambavyo nyinyi mmeviharamisha. Ala taimin, sijapata kuona kuwa hivi ni haramu kwa mlaji, ya taamuhu, anayetaka kuvila, illa an yakuna maitatan, isipokuwa nimeona haramu kama ng'ombe, mbuzi, kondoo atakufa mwenyewe bila ya kuchinjwa, huyo atakuwa haram, nasu imekuja eh? Illa an yakuna maitatan, isipokuwa atakapokuwa mnyama kafa mwenyewe, au daman masfuha, au damu inayoweza kumwagwa ikamwagika. Damu kama hiyo ni haramu kula hata kama itagandishwa. Au daman masfuha, au lahma khinzir, au nyama ya nguruwe ni haram hata kama huyo nguruwe atachinjwa. Fa innahu rijisun, hivi vilivyotajwa hapa Allah anasema ni uchafu, ni najsi, au fisqan, au mnyama aliyechinjwa katika utaratibu wa kihuni na wa kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Fisqan ndiyo mnyama gani? Uhilla lighairi llahi bihi, amechinjwa si kwa ajili ya Allah, amechinjwa kwa ajili ya mzimu au sanamu. Mnyama huyo ni haramu kula. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na ni haramu kula mnyama pamenyanyuliwa sauti ile uhilla, ahalla na hilal. Ule mwezi unaitwa hilal kwa sababu ni mwezi watu wanaonyanyua sauti wakasema mwezi ule umeonekana, ndiyo maana ya halla uhilla. Sawa. Sasa mnyama ambaye wakati wa kuchinjwa kwake pamenyanyuliwa sauti lighairi llahi bihi, si kwa jina la Allah, wa Manata, wa Kibwengo, umefahamu wa Pango. Wama uhilla lighairi llahi bihi, mnyama huyo ni haram. Faman idhturra, lakini hata hivyo atakayezongwa, ghaira baghin, hafanyi hivyo kwa kuwa mtu mwenyewe ni mtu ambaye wale wanaoitwa mabughati. Mabughati ni wale majambazi wanaokaa majiani huko, wakawa wanakamata watu, wakawa wananyang'anya vitu vya watu. Lakini mabughati wale waliotoka katika twaa ya kiongozi wakajitenga huko, hao ndio mabughati. Sasa hawa kama watafikwa na njaa huko, wao hawaruhusiwi kula hivi vilivyoharamishwa. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, famanidhturra, atakayefikwa na ubora wa haja, lakini ghaira baghin, ukimtoa huyo bughati, wala adin, wala vile vile sio adi aliyepindukia mipaka, yuko mabarabarani kunyang'anya mali za watu huko. Fa inna rabbaka, kwa yule aliyefikwa na ubora wa haja akalazimika kula hata mzoga wa nguruwe, akalazimika kula mzoga wa mnyama yoyote aliyekufa. Inaweza likaonekana neno gumu sana, lakini huko waliko hata mzoga wa mnyama hakuna, uko mzoga wa binadamu mwenzake, na yeye bado angali hai, mwenziwe kashakufa, anaruhusiwa kupata kipande cha yule binadamu mwenzake ili kuziba ile njaa asije akafa, alafu yeye anaondoka, asikate pande lingine akatia mfukoni, eh? Umefahamu? Yani achukue pale kwa dharura ile, ale pale, na sio mpaka ashibe, ili kuokoa ule uhai wake tu. Shafahamu? Ehe. Sasa anayefikwa na ubora wa haja, hata mtu huko hakuna maji, amefika mahala kote hakuna maji, kiu inataka kumuua, akaikuta Kibo Goldi, atachukua kidogo, angalau kijiko kimoja, aegeze ile roho. Hatusemi katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, Tunasema katika mazingira famanidhturra, tena ghaira baghin wala adin. Tumefahamiana? Fa inna rabbaka ghafurur rahim. Neno fa inna rabbaka ghafurur rahim linatuonyesha bado kwamba kufanya vitu hivi bado hata huyu mtu itakuwa haramu kuvifanya, lakini kwa sababu ana dharura Mungu anamsamehe. Umeelewa? Neno fa inna rabbaka ghafurur rahim, hata kama ameruhusiwa ale kule kula vitu hivi bado makosa yapo, lakini Mungu kwa dharura yake anamsamehe. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio maana likatumika neno fa inna rabbaka ghafurur rahim. Basi insha Allah wakati wetu utakuwa umemaliza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu atuthibitishe katika twaa. Tunamuomba Mola wetu mtukufu atusamehe makosa yetu. Tunamuomba Mola wetu mtukufu aturehemu na wazazi wetu. Tunamuomba Mola wetu mtukufu atusamehe na ahali zetu, atuongoze na ahali na watoto wetu. Vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana hizi neema alizozitaja katika aya hii, matunda ya aina mbalimbali, nafaka za aina mbalimbali, azirejeshe katika nchi yetu. Innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.